Kutoka kwake Fatuma Bugu, turejee kwenye kaunti ya Nakuru, eneo la Molo. Mwizi mmoja anayedaiwa kupatikana akiiba mifugo katika eneo la Gacharage, Kuresoi Kaskazini, ameuliwa huku mwingine akifanikiwa kutoroka na majeraha. Tukio hili linatokea wiki moja tu baada ya watu wengine kuuliwa katika eneo la Saoti Toito walipopatikana wakiiba kuku na kuacha wakazi wakiuguza majeraha baada ya kukabiliana na wezi hao. Waathiriwa katika eneo hilo wanalalamika wakisema kuwa maafisa wa polisi wa Kuresoi wamelegea katika kukabiliana na visa hivyo vinavyoongezeka kila uchao, na sasa wanatoa wito kwa wakuu wa usalama kuwajibika.
Yule mwingine ambaye wakati aliweza kurudi na kile kitu ambacho alikuwa amekibeba, sijui ni nini alikuwa amekishika, ndio aliweza kunigonga na ile kitu, nami nikawa nimemshika na nimemkamata, nikawaangusha wote chini. Bado yule mwingine bado nimemshikilia. Na kuna kakijana jirani yangu bado naendelea kumuita Joroge Joroge, naye Joroge anasema ya kwamba mlango umefungwa na nje, kwa sababu walikuja wakatufungia na nje, lakini kuna mlango mmoja hawako wamefunga nje. Ule mlango ndio nilifanya nini, nilitumia. Naye bibi akiwa pale anapiga nduru akiitana watu wakuja waweze kutuokoa. Na wakati mimi ni ule mjamaa mmoja aliweza kuamka, akasikia ni kama yule kijana kanaweza kanatokea ndani ya nyumba. Huyo mmoja alichomoka na akatoroka na akaenda.
Tunataka kuhimiza kila mtu aweze kufanya ile biashara ama kufanya ile kazi ambayo ni halali. Ndio sababu tunataka tuweze kusikia Kuresoi kwa mazuri peke yake, kwa mazuri tu peke yake. Na ikiwa wewe umekuwa ukifanya hiyo kazi, tafadhali kuja kwangu, wacha tu tukutafutie kazi nyingine ambayo unaweza fanya. Uachane na hii wizi, kuja kwangu binafsi, approach me, tutaongea deal na hiyo maneno, sababu utakuwa umeokoka hata sisi.